Dominic Gado ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Murieti, shule ambayo kijana Josefu anaendelea kupata elimu yake na kwa sasa yupo darasa la 5.
Tukizungumza naye ndoto yake anasema anataka kuwa rubani.
Nataka kuwa pilot.
Kuwa pilot?
Mm.
Eh?
Mm.
Kwa nini haya mawazo yalitoka wapi mpaka ufikirie mawazo makubwa haya?
Mimi nimependa tu.
Mwanafunzi huyu anahitaji msaada na ninaamini akipata msaada kwa namna yoyote ile atafanikiwa kufikia ndoto yake hii ya kuwa rubani. Si ajabu kesho na kesho kutwa akarusha ndege nasi tukaweza kupanda, tukitambua kabisa ametokana na wanafunzi. Kwanza ni mlemavu, lakini pia mbali ya ulemavu ana hali ngumu sana ya maisha, ukizingatia kwamba baba yake mwaka wa jana alifariki.
Nipo nyumbani kwa Bi Neema, mjane wa watoto wawili Josefu na Johnsoni, na hapa ni Murieti, akiwaomba Watanzania kumsaidia japo fedha kidogo kwa ajili ya kupata mtaji wa biashara ndogo ambayo itamsaidia kumudu maisha yake na kumlea mtoto wake mlemavu Josefu, mtoto ambaye ana ndoto kubwa siku za usoni.
Josefu anatumia Pampers. Pampers kwa siku, yani kimo cha chini ni 3, ambayo moja ni shilingi 500. Kwa hiyo yani nikijibana sana ni 3. Lakini kama yani ingetakiwa awe anavaa hata 4 kwa siku kwa sababu ni mkubwa, ili ule mkojo hauwezi kuhimili. Uwezo wa kumlea Josefu yani sasa hivi unanishinda kwa sababu sina kazi maalum ambayo inaweza kunikizi mahitaji ya kumhudumia Josefu, maana mahitaji ya Josefu ni mengi alafu kipato ni kidogo. Lakini kama ningepata mtaji niweze kuuza hata mtumba, nitatembeza ni au kuzunguka masoko.
Nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu wanisaidie mchango kidogo, kipato, wamsaidie hata kipato hata mangu kidogo, ili nifikie ndoto zangu za kuwa pilot.
Unafikiri ni masomo gani ambayo unapaswa kuweka mkazo kabisa ili uweze kufikia hizo ndoto zako?
Hisabati, sayansi, jiografia.
Na jiografia.
Mm.
Hongera sana bana kwa mawazo makubwa haya. Mungu akubariki. Wewe majukumu yako hasa ni yapi kila siku?
Kumsaidia kumpeleka shule, kumsaidia hata kazi za hapa nyumbani, kama vile kumsaidia kama vile kumpeleka chooni.
Hujafa hujaumbika. Shime kwa Watanzania na Wasamaria wote watakaoguswa na tatizo la Josefu wanaweza kuwasiliana na kituo hiki kwa ajili ya maelezo zaidi. Mimi ni Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Arusha.